Wakenya, as you can see, nimekasirika na nimekasirika vibaya sana. To matatus owners ambao waliingia bedroom, kumbe hii kelele yote walikuwa wanapiga wakitaka chai ya William Samoei Ruto kule bedroom. Mimi nataka kusema hivi, what I want to tell this government that mmedhani mmemalizana na matatu owners. Sasa sisi tunaenda kuweka, tunataka kuanza kuboycott kuanzia leo hii. Hatutapanda mabasi, hatutapanda hizo magari. Simulielewana na Opiyo Wandayi na the Ruto's government, wapande magari kivyao, wapande magari kivyao. And this I want to tell fellow Kenyans that hii mambo ya kupiga kelele alafu kishaingizwa bedroom, unakula kula huko bedroom, ukishapanguza mdomo unatuambia, "Oh, mkutano tumemaliza." What we want to tell you is that ni sisi ndio wenye tunalipanga fare. A common mwananchi ndio mtu mwenye analipa fare. Nyinyi ni car owners. Nyinyi ni car owners. Na what I want to tell fellow Kenyans is that we are going to put the price. Ni sisi ndio tunaenda kuamua. Hii mambo yenyu ati mnaongea pale na bado fare mnabebesha na bei kali, mnadhani Wakenya ni wajinga. Bana, Wakenya si wajinga. Wakenya si wajinga. Wakenya walijanjaruka kitambo sana. Ndio maana nchi hii iko na rehabilitation mingi. Wakati wa Kenya kwa wajinga iliisha. Mimi nataka kuambia bwana, mumedhani mumemalizana, wananchi ndio sasa wako na nyinyi. Hizo magari kutoka hapa hadi Kibera, mtu akienda mkiekeza ati kutoka hapa hadi Kibera ati bei imepanda, hizo magari zenyu hatutapanda, hatutapanda. Hii mambo ati Ruto anapatana na wewe kidogo, anakupatia kitu kidogo, unamalizia ngori. Bwana, hiyo ngori yenye mmedhani mmemaliza nayo bedroom huko, mnataka kuona. We are going to boycott. Hatutatumia, nitatembea na mguu. Heri nifike kwa kazi kuchelewa than kupanda gari kwa yule mtu mwenye anapenda mali yake binafsi. Na mimi nilijua hizi vitu mapema sana. Hawa watu wa matatu ni watu wenye wako na njaa, wako na njaa mingi sana hadi saa hii, na tulijua tu William Samoei Ruto kitu ambaye anaweza kufanya ni kupunguza bei ya fuel na shilingi 10. Hadi juu sasa baada anatuambia, Opiyo Wandayi anatuambia something even does cannot make sense, does not make sense. Ati bei ya kerosene iende juu, bei ya diesel ikuje chini kidogo, bei ya petrol ikuje chini kabisa. Petrol bwana, what I want to tell you bwana Opiyo Wandayi, what you must know and allow me to reveal this secret. Unaenda kuumiza watu wa Nyanza wenye bado wanatumia taa ya Nyangile, wenye bado wanatumia ile taa ya kuweka mafuta. Juu stima bado hujawekeza huko. Kuna shosho kule ushago ananunua mafuta, stima mmekata kuwekea huko, bei ya mafuta mnawapandishia. How do you want them to survive? Ati mnafurahisha wenye wako hapo Nairobi. Bwana, hiyo ujinga mtakomesha. Is either you reduce, mtoe ile subsidy yenye mumeweka kwa mbolea, murudishe huku, mweke subsidy kwa mafuta, mtoe zile pesa ambazo mumeweka kwa mambo ya affordable house. Hatutaki kuishi kwa hizo manyumba saa hii. Punguzeni bei ya mafuta kwa kwanza, toeni hizo pesa za hata wanasemanga unataka kutengeneza nyumba, kama pesa itoshi, unaangalia basic need kwanza. Basic need ni hii mafuta. Tutoe hizo pesa ambazo tunatenga tenga kwa mambo ya affordable house, tuweke hapa kwa mafuta. Tutoe mambo ya mbolea, tuweke hapa kwa mafuta. Juu hazitusaidii, hazitusaidii. Hii mambo ati mtu anaenda kupanguza mdomo anakuja, hey, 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 bwana, matatu owners, kitu yenye mnafaa mjue, we are going to boycott those your cars na mkae huko. Watu hawatapanda hizo magari zenyu, watu hawatapanda hizo magari zenyu. It's better we walk, it's better we walk. The second thing is the issue of huyu mtu anajiita Jalas Jalango, anajifanya anataka kuwa super senator hapa Nairobi. Bwana, kitu ambayo leo hii Jalas amefanya kule Lang'ata ni kitu ya aibu na ni kitu ambayo tunasema watu wa Nairobi, Jalas lazima kuwa one term. Whether we go right, whether we go left, lazima akuwe one term. Hao wenye wanafanyia Ruto kazi wanakuwa na kiburi mingi sana. Jalas leo amemobilize goon kwa sababu watu wa South C wamesema barabara ni mbaya, na kusema kweli, juu mimi ni mwakilishi wa Lang'ata, nimetembea huko, barabara ni mbaya. Hadi sasa hiyo Jalas anatengeneza magrupu ya magoons, wanatoa hadi risasi, wanapatia hata mapolisi wetu kazi ngumu. And what do you want to say? What I've noticed in this nation is that the politician give our police unit hard time. The politicians give our police unit hard time. So it's better you tell us ni nyinyi mtakuwa security yetu ama mtawacha polisi ioperate kama polisi. Tunataka kuambia rais wa nchi hii is either wache polisi wa operate kama polisi. Ni kitu aibu sana. Mapolisi wetu wameathiriwa pale Lang'ata and we want Jalas apelekwe kotini ashtakiwe mishandle of guns. Hiyo ni kitu ya aibu sana. Jalas anatoa bunduki anapoint nayo polisi ati kwa sababu ako kwa power. Mimi nataka kuambia hao Wajaluo wenye wanadhani wako kwa kiburi ati wako ndani ya power, tunawaonea 18. Tunawaonea 18. Hiyo jambo lazima investigation must be done and we have the cameras zenye zilikuwa zinaonyesha Jalas akitoa pistol akipointia mapolisi. Kuna mapolisi ambao wamepigwa maglasses za uso sasa Lang'ata. Is very sad. Bwana, what we want to tell our politician, enough is enough. And I'm talking as bunge youth leader. Ndio maana leo nimejaa ngori. Our youth is either also you tell us kama muna kazi bwana, kazi ya kukua goon si kazi. Kazi ya kukua goon si kazi. Give the police easy time to do investigation, to do their job. The third thing ni mambo ya OCS wa Central ambayo is very good friend of Gen Z. Is a person who understand, a very good friend of the Constitution of Kenya. This nation, the police unit knows how the Constitution of Kenya operate. We want the executive remain on the executive platform. The legislature act in your own nini. Bwana, hii mambo ya kuingia kwa operation mnapatia polisi wetu kazi ngumu. William Samoei Ruto and your team. Now we are asking as Kenyans, why did you arrest the OCS of Central Police Station? Why? Kwa sababu amefuata sheria. Kwa sababu amefuata sheria, sasa mnamuarrest. Ati mtu ameongea kwa media ameshikwa, mnataka afikishwe kotini. This nation, we have what we call democracy. And if you cannot allow the democracy of this nation to go on, is then better you kill us all, we go with Baba Raila Amolo Odinga. It's better you kill us all, we go with Baba Raila Amolo Odinga. And I'm telling the people, the leaders ambao wanasema tuko kwa power, ati hamwezi kutufanyia kitu yoyote, ati nyinyi mnadharau hadi wale mwenye wako chini na mnakopakopa madeni hapa. Mnakopakopa madeni nchi yetu. Mnakula pesa za wananchi na hamtaki kuambiwa. It's very shameful. Very, very shameful. Na wananchi wakidemand mnawatumia magoons. It's very, very shameful. Mimi nimekasirika. Nimekasirika vibaya sana. And I want to say this. I want to say this. We are going to be led by the constitution of this nation.